Show la kijanja, show la kibabe kutoka kwa Msami Baby. Beside me niko na business control manager. Na noma, mimi naitwa Sam, nani mzazi?
Ebana, mimi naitwa Ben King.
Oi. Ebane, sio mara yangu ya kwanza kukuona Diva. Huwa wewe unafanya shughuli gani haswa au nini haswa ambacho wewe huwa unakifanya?
Ebana, mimi na kampuni ambayo inatoa artist wachanga changa na vile vile na promote na artist wakubwa, lakini pia ni business control manager wa au business development manager wa artist Lexon and East Africa pia.
Okay, poa poa. Hii huwa imekaaje? Yaani kuna benefit gani kati yako wewe na msanii?
Nina share business na artist in case nakuja naye hapa nakuwa nimepanga naye some share business, yani kama vile tumefanya something like yani kama vile tumejoin biashara kwa ajili ya kupata something.
Okay.
Au unakuta labda naweza nikaingia lobby na artist nika clear naye business moja kwa moja, nikafanya payment, then tukamaliza kila kitu.
Okay. Sovereign ni kampuni au inakuwaje hii?
Bwana, mimi ni Sovereign Entertainment, maana ni brand ambayo yani ni production. Sovereign Production ambaye kampuni ina plani kufungua TV, radio na vitu vingine.
Okay. Tumeona ukileta wasanii kibao au ukitengeneza platform kibao katika hususan kanda hii ya Ziwa. Juzi kati tulikuwa na Jina, kwa leo tuko na Msami. Issue imekaaje? Ni issue endelevu au ni kwa muda tu?
Of course hii issue ni endelevu kanda ziwa, nimekuja kusababisha na ndio maana niko hapa Katoro Club Diva.
Okay.
Nataka nifanye kidogo yani plani ya kuweza kuwanyanyua underground na wao wafike kwenye peak. Watakaofanya vizuri niwapeleke nikawarekodia nyimbo at least nyimbo moja mbili hivi ili kupandisha wasanii wadogo Katoro, sio?
Au sio?
Yeah.
Sawa, Sovereign. Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, tutazidi kuwasiliana na kupiga mastori kibao kuhusiana na muziki pia.
Pamoja sana, pamoja sana.
Issue vipi?
Kama kawa mzee. Au sio?
Fresh kabisa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa kwenye PA leo ya Msami na imeonekana ikiwa na vibe sana, watu wamemkubali jamaa. Hii ni kwa nini mzazi?
Eh bwana, actually ndio maana namuita Mr. Soundtrack, Mr. Mabawa. Actually ni kwamba anapenda kuanzia na watoto mpaka watu wazima. Ushaelewa? Sema imefika kipindi kwamba alikuwa hajawafikia watu wakazi wa Geita. Kwa hiyo kawafikia kwa wakazi wa Geita, kwa hiyo kila kitu kinaenda sawa. Nadhani watu wanajua Msami anafanya nini. Msami as a choreographer professional kabisa, unajua. Umeelewa? Iko hivyo.
Sasa bana, kama meneja wa Msami, hii huko kanda ya Ziwa ni project tour au inakuwaje?
No, tulikuwa tuna show tour fulani hivi, lakini tukasema sio mbaya tukipita kwa wakazi wa Katoro. Katoro tunasema ambayo imechangamka, lazima kuna mashabiki zetu kuanzia watoto mpaka wakubwa. That's why ndio maana kwenye PA mwanadi watoto, yani inatia moyo. Mimi nashukuru Mungu, kazi zinaendelea.
Au